Kadi ya mwisho.
Chef ilikuwa inaitwaje? Platinum.
Achana hiyo. Huko si tulikuwa tunafyeka nini?
Iko. Asi ni kwa Triza wakati tumetoka.
Mabia. Hii ya mwisho hii tumenunua makali.
Eh, mwenye imekuwa Bavari.
Sasa wewe kwanza umekuja na kiatu
Ndio.
Yeah.
kwa studio. Hii kiatu kwanza ni mzee, haina uzi.
Hii tu kiatu inaita ofisi.
Mhm.
This is my office.
Aje.
Unaona mafans wangu walikuwa wanaulizia, ndio nikaona niwaonyeshe, this is my signature.
Wanaulizia kiatu na imetokana Seoul.
Yeah. Kutokana na si shoni kwa sababu huo ndo umaarufu wake.
Ah, kwani chali yako hiyo kiatu ni yake ama?
Yeah. No, hii kiatu iko na history yake. Hii kiatu kuna mlevi alikuwa, sorry kumuita mlevi, lakini alikuwa mlevi. Alikuwa anaishi ploti fulani kwa nakaa mimi. Alafu akahama na akaacha hizi ile ya kutupa ati ni mbaya. Nami nikachukua nikaanza kupiga nayo content.
Sasa hii kiatu iko na maana gani kweli wewe?
This shoe defines me.
Aje. We.
This shoe defines Mwajuma kwa sababu mimi ni msichana nimeanzia from the chini kabisa.
Hii.
Mhm.
Sijazaliwa nikiwa nimepata mtu wa kunishika mkono. Hao watu wa TikTok tu ndio wamekuja kunishika mkono wakati wameniona kwa limelight, unaona?
Wacha.
So mimi nime struggle. So this shoe defines Mwajuma.
Mhm.
Hebu tuelezee safari yako katika dakika moja. How Mwajuma came to be.
Okay. Kwanza naitwa Mwajuma Abdalla. Hiyo ndio jina Mwajuma Abdalla, hiyo tu ndio jina sijawahi badilisha.
Mwajuma Abdalla kwa kitambulisho, nikikutumia saa hii 100.
Ya Mwajuma Abdalla. Usijaribu, sipendi pesa kidogo.
Eh. Ah.
Ah, acha nikutumie katao.
Huyu huyu Mwajuma hiyo pia
Sawa, iko sawa.
Haiko sawa kidogo.
hiyo dawa iko sawa.
Kinara, acha nisukume taa hapo.
Eh, sukumia Mwajuma.
Siko na namba.
Eh.
Sasa.